You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Naomba wapendwa, sisi tusiwe nini? Selfish. Hata wakati hata tukiomba na tupate imani, tukipewa chochote ambacho tutapewa, tusikuwe selfish. Tusiwe ya kwamba hiyo baraka itaishia na sisi, itakwama pamoja na sisi, maana ikikwama na sisi itakufa. Hata ukiweka ikuwe kwa bank, vile tulikuwa second service tuliambiwa kuna wengine ambao wanafanya nini? Wanachukua pesa wanapeleka kwa bank. Kazi yao ni kwenda kuangalia nini? Hata siku hizi hata huendi kwa bank. Kuna kasimu, unaangalia balance. Unaona ulikuwa na milioni 1 iko safe. Unauliza baada ya miezi 2 una confirm. Praise the name of the living God. That is not for us. Praise the name of the living God. Wakati huo hapa Pastor Mudi hapo karibu kutoka nini? Ha? Na Ndakashero wakisema tuchangie nini hapa. Na pesa yako imelala kwa hautaki kutoa shilingi 1 ili isikose kuitwa milioni. Bwana asifiwe sana. Unajua unataka sifa ya kwamba niko na milioni 1 kwa nini? Kwa account. Na ukitoa shilingi 5 haitakuwa milioni 1. Na unataka hiyo jina ya milioni ibaki. Bwana asifiwe sana. Umebarikiwa uwe baraka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mifano ni mingi ya watu ambao wamebarikiwa kwa sababu kuwa vessels. Bwana yetu asifiwe sana. Nataka kuwatangazia kwamba kwa sababu tuna imani mumebarikiwa. Na kwa sababu mna imani nyinyi mmelindwa na Mungu. Nataka kuwatangazia ya kwamba nyinyi mumekuwa katikati ya hizo baraka za Abrahamu kwa sababu mna imani ndani ya Kristo. Ninataka kuwatangazia kwamba sasa kwa sababu mmebarikiwa na mmesema amen, sasa hivi umetumwa ili ukaangalie huyo mwingine ambaye hana na ambaye anahitaji. Hapo hakuna amen. Ay, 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 hiyo ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Jifunze tu kusema amen. Bwana asifiwe sana. Hata ukikutana na mtu pale anahitaji, tafadhali jua ya kwamba umebarikiwa uwe nini? Baraka. And as long as uko nayo, tafadhali peana. Kuna mtu ambaye alikuja kuna mtu unajua kuna karoho fulani kaliniingilia na mtu akasema ya kwamba kuna hao watu ambao wanaombanga na wametoka wapi? Tunasikia wametolewa Tanzania. Waje kufanya nini? Kuombaomba. Ati ya kwamba hao wanatajirisha watu wengine. Bwana yetu asifiwe sana. Usiangalie nani amewatuma. Wewe peana, na katika akaunti yako imeandikwa ya kwamba umefanya nini? Umepeana. Mwingine akasema ya kwamba wengine hata ukiwapea pesa wanapelekea nini? Wanapeleka kwa waganga. Bwana yetu asifiwe sana. Wewe peana. Akipeleka, in fact zikienda kwa mganga, huyo mganga ataona moto. Kwa sababu sisi we are protected by God. Na mali yetu imefanya nini? Imebarikiwa. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo sauti inasema ya kwamba ati ukitoa mali yako sijui umepeana. No, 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 no. Wewe peana kwa sababu wewe unajua ya kwamba umepewa uwe baraka. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Bwana yetu asifiwe sana. Na niwatangazia kwamba you are part of the promise ambayo Mungu aliahidi Abrahamu ya kwamba mzao wako utafanya nini? Utazidi na hautakosa. Naomba ya kwamba mkabarikiwe na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo katika hali ya kuendeleza wakati kama uko na utajiri na kama unatamani unatajiri, naamini ya kwamba sasa hivi kuna kitu ambacho tumepata. Bwana yetu asifiwe sana. Na zaidi yote, wacha tuendelee kwa nini?
Matajiri. Na njia ya kuendelea kuwa matajiri ni kuwa baraka na kuwa baraka kwa watu wengine. Amen. Mungu awapende, Mungu awatende wema. Karibu mchungaji.
Baba Mungu wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo, tumebarikiwa katika neno lako. Umetukumbusha ya kwamba kutoa ni njia ya kubarikiwa. Na kwa hivyo Mungu wetu uishie milele, naomba utupatie ufunuo kuhusiana na kutoa, na ndiposa tusizuie baraka zetu kupitia kwa kushikilia kile ambacho umetupa. Ee Mungu wa mbinguni, naomba kila mmoja ambaye amepokea neno hili likawe la kuleta mabadiliko. Anza nami Mungu ishie milele, na ninatarajia nikakuone, na ninapokuona pia ninaomba hii kanisa lote kwa jumla tukauone ukuu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Saliwe na Mungu, muone Mungu katika maisha yenu, katika hali zenu za kifedha, Mungu aonekane, biashara zenu, kazi